Haleluya. Amen. Yesu ni Bwana. Now, ndani ya moyo wangu ningependa nikaweze kuongelesha katika maandiko matakatifu. Na kwa sababu tumeokoka, ni lazima tumjue Mungu zaidi. Kando na mambo hii ambayo tutaifanya kuombea watu na kutabiria watu na kutamka baraka mingi kwako, ni vizuri sana uelewe ya kwamba wewe ni mwana na umeokoka, na kuna mambo huwezi yafanya tu kwa sababu unaishi duniani. Kuna mambo hauwezi kuyafanya tu kwa sababu unaishi duniani. Kuna mambo unafaa ujitenge nazo, ndio baraka za Mungu zikashuka katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba wakati Ibrahimu amejitenga na Lutu, kwa sababu alikuwa amebebesha mzigo mkubwa sana. Ibrahimu ni mtu anampenda Mungu, ni mtu anamtii Mungu. Yeye anapofanya sacrifice, yule anatembea na yeye, na yeye anampatia mzigo, hawezi. Hakuna siku moja kwa Bible nimesikia Lutu alimtolea Mungu. Kama ushasoma hiyo maandiko niambie. Hakuna siku moja nilisikia Lutu amejenga madhabahu kwa sababu ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Lakini kwa sababu ya kukaa nyuma Ibrahimu alikuwa na attack zile baraka. Maana kwa sauti. Amen. Alikuwa na attack zile baraka. Zile baraka ambazo zilikuwa kwa Ibrahimu, kwa sababu anatembea na Ibrahimu, na huyu Lutu na yeye anapokea baraka, akawa na ng'ombe, akawa na wafanyakazi. Haleluya. Na wakati alipokuwa na Ibrahimu, kisirani ya kushambuliwa haikukuwa inampata. Kisirani ya maadui haikuwa inampata. Lakini Biblia inasema kwamba wakati amejitenga, wamejitenga, sasa kila mtu anaenda safari yake, kila mtu anaenda kwake. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alibarikiwa zaidi na kuliko vile alikuwa wakati ule. Amen. Alibarikiwa zaidi kuliko na vile alikuwa wakati ule wa mwanzo. Na Lutu mahali alienda, mambo ilianza kumpata. Visirani ilianza kumpata. Mashambulizi ilianza kumpata. Biblia inasema kwamba siku moja Ibrahimu pia alienda kumsaidia kwa vita. Alikuwa amechukuliwa vitu zake zote Lutu. Ibrahimu akaenda na watu wake wakapigana vita, wakamtoa katika mateka. Haleluya. Lakini hii mambo yote haikutoshea hapo. Kwa sababu kama unampenda Mungu ndani ya moyo wako wote, haijalishi unapitia nini, utaendelea kumtumainia Mungu. Hata kama watu watakutenga, utamtumikia Mungu. Hata kama utakaa njaa, utamtumikia Mungu. Tunataka kwa hii new generation open kukuwe na wana ambao wanampenda Mungu zaidi kuliko mali zao, wana ambao wanampenda Mungu zaidi kuliko ndoa zao, wana ambao wanampenda Mungu zaidi kuliko kazi zao. Tunataka hii katika new generation kukupatikana na wana ambao watamtumikia Mungu zaidi kuliko kila kitu ambacho wako nacho katika maisha. Na mtu kama huyu kubarikiwa kwake ni rahisi zaidi. Amen. Na hii ndio mafundisho na ujue. Hizi vitu tushafanya, tumetoa sacrifice, tumevunja madhabahu. Kitu ambaye hatuambiwi ni kwamba tunafaa tumpende Mungu na tuishi maisha ya utakatifu. Amen. Kwa sababu unaweza kufanya sacrifice, unaweza vunja madhabahu, unaweza toa fungu la kumi, lakini hizi vitu zote hazisababishi wewe uende mbinguni. Fungu la kumi haipeleki mtu mbinguni, sacrifice haipeleki mtu mbinguni, kuvunja madhabahu haikupeleki mbinguni. Inasaidia maisha yako ya duniani, maisha yako ya baraka hapa. Lakini kitu kinachofanya uende mbinguni ni kumjua Mungu zaidi na kukataa dhambi. Kukataa nini? Dhambi. Amen. So ukitaka baraka, ukitaka kuoleka na hizo vitu zingine, vunja madhabahu, toa sacrifice, lakini endelea kuwa mtakatifu. So pigie Yesu makofi mazuri. I just want to talk something kwa sababu Mungu amenipatia topic kama mbili. Bwana sana. Na wakati natoka hivi, Roho wa Bwana ananenea, anaambia hawa watu wamekuja leo, waambie habari hii, waambie hii habari ya first love, upendo wa kwanza. Ambia mwenzako upendo wa kwanza. First love. Sema first love. First love. So ambia mwenzako first love. Pastor anaongelea about first love.
Rahisi tu. Amen, sio ngumu. Ni vile ulimi wetu mzito. Amen. First love, si ndivyo? Upendo wa kwanza. Na hii upendo ambao nataka kuongelea habari ya Yesu Kristo, ya wewe kumpenda Mungu, kwa sababu hii ndio iko na everything katika maisha yako ya binadamu. Ili utap ama upokee blessing, ili maisha yako yakuwe mzuri, you have to have what? First love to God. Amen. Hii ya ndoa, my friend, inapungukana, lakini nataka kuongelea mambo ya Mungu tu saa hapa. Pastor, nataka kuongelea tu upendo ya Mungu, first love for God. Na hii nataka nifafanue vizuri, alafu nitakuwa naombea watu leo, kwa sababu nikiangalia macho ya watu hapa, nikikuangalia macho yangu nikuangalie, naona uko na shida mingi imekujaa. Leo Mungu atakufungua katika jina la Yesu. Leo hutatoka hapa na huzuni. Kama wamekusumbua pale nje, kama wamekukwaza pale nje, umeleta mizigo yako hapa ili ibaki hapa. Ukitoka utoki nayo. Amen. Usitoke na vitina. Amen. Usikuwa kama ule mtu alipatiwa lift kwa gari, akaingia na gunia na akaweka kwa kichwa. Gari inatembea, yeye amekaa, lakini mzigo yake ameibeba mwenyewe. Mwambie mzigo yangu naiweka hapa. Hamuongei bwana, kwa sababu nataka communicate. I just want to communicate with you. Amen. Mzigo yangu na kama ni huzuni naacha hapa. Kama nimetukana naacha hapa. Umeacha kweli ama unaongea tu kwa sababu nimesema? Sikuwa hivyo kuja kanisani na bado wewe ni mtu ambaye ndani ya roho yako ni ngumu, ngumu. Moyo ni mgumu kabisa, hauachilii vitu. Unasema acha tu niende. Unajua kuna hatuwezi kuwa watu wa dini, tumetoka kwa dini. Hatuwezi kuja kanisa kawaida. Tunakuja kanisa mchungaji akihubiri. Na naona nini ndio Mungu ametuambia. Hatuwezi kufanya sarakasi kila wakati. First love ni muhimu sana. Kuna mambo ambayo narudia kuyasema kwa sababu nataka wewe ambaye haujaisikia ama wewe ambaye umesikia uanze kuinuka ukimpenda Mungu zaidi. Amen. Warumi, Romans chapter 8 number 35 to 39. The love of God. Mungu hajawahi badilisha love yake kwetu. Ni sisi tumebadilisha mara mingi sana. Mungu hajawahi kuwa na mwingine ambaye anapenda kuliko wewe. The love of God to us is a permanent love. Amen. Yaani upendo wa Mungu kwetu hauna kipimo. Pastor, ile upendo Mungu amependa. Unajua ninyi hamjui maneno. Wacha niwapatie siri. Unajua wakati uko hapa umehuzunika, umekuja kanisani, unajaribu kuambia bibi yako sikupendi, enda kwenu. Wakati uko pale unaambia bwana wako sikupendi, enda kwenu. Mungu na yeye amekupatia uzima na amekwambia leo utaishi na urekebishe mistake zako. Na bado tena unarudia mistake. Na bado pia ukienda kwako useme Mungu unisamehe kwa sababu ako na first love. Sasa siongelee true love, naongelea first love. First love ni ya muhimu sana kwa maisha ya Mkristo kuendelea kumtumainia Bwana. Kwa sababu gani nimesema? Katika roho yangu, roho, the Holy Spirit, the tasoma hiyo ile Bible yetu uko nayo ama leo hauna? Okay, let me read now. Today wacha nisome mwenyewe. Na tukue tayari, nataka kanisa ambayo kila mtu anaweza jisomea Bible. Tutaki kudanganya. Amen. Wale watu ambao wameona ile speech ya rais wetu Uhuru Ruto vile amesema, kama uliona kwa internet ile kitu iliandikwa, nasema wale wanafanya biashara wajisajili na nini, kama unauza maji, kama unauza mafuta, ujiasili. Leo nita take time vizuri, nimalize vizuri, sitaenda sana kulingana na Roho wa Bwana vile atanielekeza. Namba 35 unasema hivi: ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni taabu, dhiki, matatizo au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kifo? Kama maandiko matakatifu yasemavyo, kwa ajili yako twakabiliwa kifo kutwa kutwa, Wao. Ehe. Lakini katika mambo haya yote tumepata ushindi mkubwa kwa msaada wake yeye aliyetupenda. Sikia hiyo. Lakini kwa mambo haya yote tunapata ushindi mkubwa kwa yule aliyetupenda. Yule aliyetupenda ni nani? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi ya mimi na wewe. Sasa huyu anasema kwamba hata kama unapitia hizo matatizo, kuna mwenye anakupenda. Amen. Ambia jirani yako, hata kama unipendi, kuna mwenye ananipenda. Unaweza kuwa unakaa naye kumbe hakupendi. Unajua watu wako tofauti kanisani. Unaweza kaa sasa, kama ningejua kwa roho anasema kama ningejua umekaa hapa singekalia hapa. Ni vile Asha ameniambia nikaa. Hata kama hakupendi, kuna mwenye anakupenda. Hata kama uko kwa ndoa na bwana wako hakupendi, kuna mwenye anakupenda. Hata kama uko kazini na bosi wako hakupenda na kudhulumu, kuna mwenye anakupenda. Jehova Rafa, Mungu ambaye ako na ushindi, Yesu Kristo ako na upendo ule wa kwanza kwetu. Hakuna kitu kiwezacho kunitenganisha na upendo wake, wala kifo, wala uhai, wala malaika, au nguvu nyingine za mbinguni, wala yanayotokea sasa, wala yatakayotokea juu wala chini kabisa. Hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri. Hilo neno ni tamu. Wale watu ambao wanapenda kusoma neno, ni neno nzuri sana. Na hilo neno linaenda kupatia mtu tumaini leo. Vile nimesema, nyuso za watu wengi, watu wengi hawana doo. Amen. Na watu wanakuja wakuja kanisani waambiwe wapatiwe tumaini. Sasa Yesu anasema Paulo akiwa katika mambo haya, Warumi tumeanza kuulizana. Na yeye mwenyewe mwandishi wa kitabu anasema ni nini? Kwa sababu amepitia kwa shida kama yako. Ameshinda njaa, hana chakula, nguo yake ni moja, kiatu yake ni moja. Alafu anafika mahali akaanza kujifariji kwa neno. Na neno hili Roho Bwana muongoza mwambia, anaanza kuandika kwa Bible, ndio kwa sababu imeandikwa ili ukuje usikie, ujue iwewe sio mwenye unapitia shida peke yako. Amen. Si wewe wa kwanza kulala njaa. Si wewe wa kwanza kupitia mateso. Si wewe wa kwanza kutukanwa. Si wewe wa kwanza kukataliwa. Si wewe wa kwanza kupitia kwa hiyo hali unapitia. Kuna watu walipitia wakapita kabisa wakatoka. Kuna watu walitupwa ndani ya moto wakatoka. Kwa hivyo wakati unapitia shida, inafungua mlango mkubwa mbele yako. Yaani Mungu anatuma msaada kwa hiyo shida, inatokezea something good. Watu ambao wako na imani ndio wanaweza elewa ile mambo mchungaji anaongea. Amen. Wale watu wa shida njaa ni kukosa kula chakula inaweza fanya wewe uanze kumchukia Mungu. Akasema hapana. Je, ni nguo? Hata kama ni nguo moja, kwa sababu sikia, hii ndio ujumbe by the way. True gospel, true gospel ndio hii imeharibiwa. Hii ndio true gospel ya wewe kumtumainia Mungu, kumngojea mpaka ubarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja rafiki yangu, akawa ananitia moyo akaniambia wale watu ambao wameingia hapa na ndani ya mioyo zao wako na huzuni, na ndani ya mioyo zao wanajaribu kufikiria na wakitoka hapo watafanya. Naomba ya kwamba Roho wa Bwana ukitoka hapa akuwa amepatia mwelekeo. Mungu akatumanishe msaada. Hiyo shida unapitia isifanye utoke katika neema ya Bwana. Nasema mambo ya dunia inaisha, hata ukikula pilau. Jana tulikula jana, mimi nahesabu tulikula jana mimi. Kuna wenye wamekula sasa hivi na sasa hivi hapo wanaanza kusikia njaa. Umekunywa asubuhi na mkate na Blue Band, lakini sijai inaanza kuuma. Wangapi chai imeanza kule kwa wapi? Kama ingekuwa unaweka store ingekuwa mzuri. Lakini hujui inaenda wapi? Kuna majamaa wengine huko kwa tumbo wanashughulikia.
Alafu ikimalizika, watu wanamwacha Mungu kwa sababu ya mavazi. Wanataka wavae vizuri, wanataka wakuwe na kila kitu. Fashion ikitokezea uko kule unauliza hii ni pesa ngapi? Yaani afadhali mtu akose kulipa rent lakini anunue nguo. Ukirudi hapa kuna kitu inasema hapa hapa. Ni nini? Anasema kuna upendo wa Yesu ni taabu, ni dhiki, mateso, njaa, ukosefu wa nguo. Sikia, ukosefu wa nguo. Pastor, mimi sinanga nguo ya kanisa. Kuja yenye uko nayo. Ile tu unavanga kuja na hiyo tu. Amen. Yenye unaendanga nayo ushago, yaani kuja na hiyo. Amen. Mbona watu wakienda ushago wanajitengenezanga sana? Ushagundua mtu akitaka kwenda ushago, yaani ndio uende uonekane unataka maisha mazuri town. Unapita Yesu nikiwa mahali hapa nikiwa mchungaji wako. Mungu asababishe upate vitu ambazo uko nazo. Wakati utakuwa na roho ya kuwa mvumilivu, utaanza kupokea blessings za Mungu. Na kanisa hili watu wakijua mafundisho, utakaa kwa hiyo mafundisho na utaanza kwenda kazi ukipokea pesa na ukimtumainia Mungu. Ukimaintain first love, bado utapokea vitu ambazo huko unapata. Sasa hii ya Yesu iko hivi, ukimaintain first love, ile ambayo ulihubiriwa mara ya kwanza ukasema nataka kuokoka, ukimaintain hiyo, vile ulikuwa unampenda Mungu, vile ulikuwa unaingia ushirika, vile ulikuwa unaingia maombi, vile ulikuwa unakuja kanisani asubuhi, vile ulikuwa unamtolea Mungu bila kipimo, hiyo ndio kumaintain first love. Like the time you maintain first love, blessing sasa yule wa kutoa hiyo upendo akiona umempenda zaidi anakupatia vitu. Naomba wale watu wata maintain na kumpenda Mungu zaidi na love, first love, wapatiwe vitu ambazo hawana, wapatiwe vitu vizuri ambazo hawana. Yaani ukitoka hapa mambo yaanze kufanyika kwako katika jina la Yesu. Sasa ukosefu wa nguo, hatari, kifo. Kuna watu wanaogopa kifo. Wakisikia kifo, mtu akamwambia utakufa, atalia usiku mzima. Maandiko matakatifu yanasema kwa ajili yako, yani kwa ajili ya wewe tutakabidhiwa kifo kutwa, yani kwa sababu ya kuokoka. The time ulisema umeokoka, ulitangaza vita wewe na shetani. The time ulisema ninataka kwenda kanisa ya kiroho, ulitangaza vita. Sikia nikuonyeshe kitu katika Ufunuo 12, hebu mnaina soma. Mwanamke amezaliwa, mwanamke ako mimba. Bible inasema na John Baptist akaonyeshwa mwanamke mjamzito. Angalia wapi?
Then a great and mysterious sight appeared in the sky.
Yes.
There was a woman
There is a woman here.
whose dress was the sun, and who had the moon under her feet, and a crown of 12 stars in her head.
Yes. Yes. Yes.
She was soon to give birth, and the pain and suffering of childbirth made her cry out.
Yes. Yes.
Another mysterious sight appeared in the sky.
Yes.
There was a huge red dragon with 7 heads and 10 horns, and a crown on each of his heads.
Yes. Yes.
With his tail, he dragged a third of the star out of the sky and threw them down to the earth.
Yes. Yes.
He stood in the front of the woman in order to eat her child as soon as he was born.
Yes. Wachapo. Sasa wakati mwanamke huyu Biblia inaandika, na huyu sasa ni Yerusalemu ambaye ni Mungu mwenyewe, ako tayari kuzaa. Sasa kwa physical tunarudi kwa maisha yako ya kawaida. Kwa sababu the time you don't have love to God, kitu kinafanyika, shetani akitumwa kwako, waganga wakitumwa kwako, ni rahisi sana kukumaliza kwa sababu you don't have any protection. Ufunuo inamaanisha kwamba wakati haumpendi Jehova ambaye ni Yesu, kuna vitu zinachukuliwa kwako na nguvu za shetani. Wakati unapata kazi, uko tayari kupata kazi, kuna roho zinasukumwa, zinanyang'anya hiyo baraka. Ndoa yako inapoendelea vizuri na huna upendo wa Yesu Kristo, kuna mtu anasukumwa anakuja kuichukua. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto hakuuawa.
Haleluya. Biblia inasema kisha ishara ikatokea mbinguni. Baada ya ile namba 2 kulikuwa na nini? Alikuwa mjamzito naye akapaza sauti kwa maumivu ya uchungu kujifungua mtoto. Huyo mama alikuwa tayari anataka kujifungua. Sikia. Wakati mama yako aliposhika mimba, kwa sababu shetani anajua nani anazaliwa, anajua ni mtu gani, anajua atakaa namna gani. Kuna mapepo ama maroho zilikuwa zinangojea uzaliwe. Kuna watu walizaliwa tu nyota zao zikachukuliwa pale. Hata ukienda shuleni hakuna kitu inashika. Amen. So kuna watoto wa kuku. Amen. So kuna wazazi wako na watoto mpaka shuleni unaambiwa huyu mtoto wako ashiki, mtafutie kitu ya kufanya. Huyu mtafutie kitu ya kufanya ile rahisi. Yaani ashiki chochote, kwa sababu ile kitu kizuri ilichokuliwa, hiyo ndio inaitwa nyota. Ile ndio inaitwa mtoto, huyo ndio nyota sasa anakaa ndani ya mwanadamu. Sasa bado nasema kwamba alipotoa sauti namba 3 kulionekana na ishara ya nyoka. Ishara nyingine ilitokea mbinguni, joka kubwa nyekundu, joka kubwa nyekundu lenye pembe 10, vichwa 7, ambayo ni utawala wa dunia, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota na anga. Yaani hiyo nyoka ambayo ilionekana iko na uwezo wa kuburuta nyota za mbinguni, theluthi moja inavuta. Sasa hapa kwingine inasema hivi, na ilisimama mbele ya huyo mwanamke aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumzaa mtoto mara tu atakapozaliwa. Kisha mama huyu akajifungua mtoto kiume ambaye atatawala mataifa na fimbo ya chuma. Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Shetani alijua Yesu akizaliwa anakuja kutawala, na hiyo ndio nyota ambayo ilikuwa izimwe kwake. Sasa lakini Mungu naye alikuwa amejipanga vizuri, akishazaliwa, baada ya kuzaliwa na anaitwa Yerusalemu, mtoto akachukuliwa mbinguni, mama naye akafichwa siku 1200, akafichwa ambapo ni miaka 3 na nusu, akafichwa mahali. Baada ya kufichwa huyo mama mwenye alikuwa mbele, lakini sasa mtoto ambaye alizaliwa nyota yake haikuzimwa. Amen. Na hii nyoka ambaye shetani hakumaliza. Sasa hebu niulize, kama wewe unakuja watu ambao watampenda Mungu, Mungu alete protection kwa hiyo ndoa, Mungu alete protection kwa kazi, kwa hiyo biashara kuko na protection. Wachawi wakiinuka waone tu moshi, waone hawaoni mtu. Wale ambao watasukuma majuzao wao kukuwe na protection, wasinyang'anye kila kitu ambaye Mungu amepatia wewe. Hiyo baraka itaenda, hiyo baraka italindwa na Yesu. Hiyo baraka ambayo Mungu anaenda kupatia mwaka huu haitamezwa kama zile miaka mingine. Nasema na wewe tena hujasikia. Nasema hiyo kazi haitamezwa na watu, haitamezwa na huyo Lucifer, haitamezwa na waganga. Ninatangaza ya kwamba hiyo ndoa ambayo umepatiwa haitamezwa na hiyo nyoka katika jina la Yesu. Sema wale watu kweli watapenda Mungu kwa hii nyumba. Mungu aprotect mali zenu, Mungu aprotect kazi zenu. Watoto wenu wakienda shuleni wafaulu tu tena. Hii mwaka watoto wenu wasiwe wagonjwa, bali wawe wazima katika jina la Yesu. Yesu hatakuacha uteseke, hatakuacha uangamie kwa hiyo moto, hatakuacha ulale njaa kila siku. Yesu, kwa upendo wa Yesu Kristo, hii upendo imekuja leo mahali hapa ili ikasaidia mtu yule mtu ambaye ni mgongo inakuuma kila wakati. Upendo wa Yesu kwa leo. Yule mtu ambaye tumbo yako imekuuma miaka mingi, upendo wa Yesu huko. Upendo wa Yesu utakusababisha wewe upone hizo magonjwa zote ambao ulimpenda Yesu, ile upendo ikae wakati mambo yako mabaya. Mama, kama hata bwana yako anakutukana, usimwache Yesu. Mzee, kuna bibi zingine wanasumbua wazee.
Ngumu kama swini. Asumbua mzee akisema kaa hapa, unamwona amesonga. Katika jina la Yesu. Kama kuna mipango unapanganga na ifiki mwisho, mwaka hii Mungu afanye kitu. Kuna kanisa moja katika Ufunuo chapter 2 number 2 number 6. Soma hapo tuone. Tunamaliza sasa. Niko time, niko vizuri tu. Unajua ukikuja kanisani usikuwe na haraka. Mimi nime experience kuna watu wanaenda kanisani nikiamkaga asubuhi mimi. Chapter 2.
Tuanzie wanama. Okay.
Kuanzia 2.
Kuanzia 2.
Kuanzia 2.
Inasema hivi.
Yes.
Nayajua matendo yako, bidii yako, na saburi yako.
Bidii yako
Najua kuwa huwezi kuvumiliana na watu waovu.
Huwezi kuvumilia na watu waovu.
Na ya kwamba umewajaribu wale wanaojifanya kuwa mtume.
Yes. Yaani nasema wale umejaribu wale wanaojifanya manabii wa uongo ukawajua.
Na kumbe sio. Nawe umewatambua kuwa ni waongo.
Yes.
Umevumilia na kustahimili tabu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Yes. Wala hukuchoka.
Lakini nina neno dhidi yako.
Yes.
Umeuache upendo wako wa kwanza.
Umewacha upendo wako wa kwanza.
Kumbuka basi, ni wapi ulioangukia tabu na ukafanya matendo yale ya kwanza.
Yes. Yes.
Kama usipotubu nitakuja kwako na kukiondoa kinara chako cha taa kutoka mahali pake.
Kabisa.
Lakini kuna jambo hili kwa upande wako, unayachukia matendo ya Wanikolai ambayo nami pia nayachukia.
Yes. Wacha. Ikipunguka kuna kitu mbaya inaingia. Hivyo tunasema shetani hupata nafasi the time tunapunguza upendo wetu kwa Mungu. Hello.